Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amewasili wilaya ya Chemba na kuzindua jengo kuu la halmashauri ya Chemba, ambapo akizungumza na wananchi ameagiza kukamilishwa kwa changamoto zinazokabili wananchi wa Chemba ikiwemo migogoro katika misitu na hifadhi, kilimo, umeme na miundombinu. Aidha, ameweka bayana kufurahishwa na ujenzi mkubwa wa gharama wa halmashauri hiyo na kuendelea kuwaasa watumishi wa halmashauri hiyo kutunza miundombinu ya jengo hilo. Pamoja na hilo, ameendeleza kusisitiza swala la elimu, swala la maadili pamoja na kupinga vikali tabia kuficha watoto wenye mahitaji maalumu pamoja na kutunza mazingira ya wilaya ya Chemba. Aidha, kaendelea kuhimiza wananchi kujitokeza kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na kufanya kampeni za amani bila vurugu yoyote.
Natumia nafasi hii pia kuwakumbusha waheshimiwa viongozi, hususan mawaziri, naibu mawaziri, waheshimiwa wakuu wa mikoa. Labda nimtoe huyu tu, kila tulipokwenda, hata kama ni mbali kiasi gani amefika. Lakini kwa viongozi wengine wote ninawahimiza tutenge muda vizuri wa kukaa ofisini, lakini hasa twende huko kwa wananchi tukashuhudie juhudi zao za maendeleo, lakini pia tuone changamoto zao na tuweze kuzitatua. Chemba oye! Nimeridhishwa sana na ujenzi na lile jengo la kisasa la halmashauri ya Chemba ambalo limegharimu pesa nyingi za kutosha, pesa zenu bilioni 4.6 na ushe, ambalo sasa Mheshimiwa Rais alifanya uamuzi kwamba njia sahihi ni kuwasogezea huduma wananchi wa Chemba kutoka kule Kondoa mlikokuwa mnakwenda sasa hadi hapa. Kwa hiyo hongereni sana, mmepata jengo zuri, nadhani limebadilisha pia mandhari ya mji wetu wa Chemba, si ndio? Kwa hiyo ninawapongeza sana. Lakini pia naomba sasa watumishi wa jengo watakaofanya kazi kwenye jengo lile walitunze ili jengo liweze kutumika kwa muda mrefu. La kwanza ambalo ningependa kusisitiza kwa wananchi, ndugu zangu wa Chemba, ni swala la elimu. Nchi yoyote ili iendelee haraka, haitoshi tu kuwekeza kwenye barabara, haitoshi kuwekeza kwenye shule, haitoshi kuwekeza kwenye maji wala treni za kisasa ambazo tumefanya hivi sasa. Ni mambo muhimu sana, lakini lililo kubwa zaidi ni kuwekeza kwenye vichwa vya wananchi. Chemba oye! Katika kufanya hivyo, ninawaomba sana, tabia ya kuficha watoto wenye ulemavu wa aina mbalimbali na kutowapeleka shuleni, hapana. Hayo ni mambo ya kizamani, tuachane nao. Watoto wenye mahitaji maalum wana kipawa kikubwa sana na wanaweza kuchangia katika maendeleo ya familia na taifa. Kwa hiyo tuwapeleke shuleni wote, wa kike kwa wa kiume. Naomba nitumie nafasi hii kuwahimiza kutunza mazingira ya wilaya yetu nzuri ya Chemba. Ndugu zangu, katika mkoa wetu na taifa tumeharibu sana mazingira. Tunakata miti ovyo, tunaharibu vyanzo vya maji, tunachoma moto, tunalima kwa kuchoma moto, tunaharibu hata wadudu ambao ndio wanapeleka hewa ndani ya udongo ili mazao yetu yaweze kustawi. Sasa matokeo yake ya uharibifu huu, itafika mahali tutaanza kufa kwa joto kama ambavyo imeanza kutokea katika nchi nyingine. Tutaanza kupata magonjwa ambayo hayajawahi kutokea. Wanyama wetu watakufa pia. Tutakosa maji. Hata haya maji yaliyoko ardhini katika mkoa wetu wa Dodoma yatapotea. Kwa hiyo hatutaacha mkoa wa Dodoma, wilaya yetu ya Chemba iliyo nzuri kwa vizazi vijavyo. Tarehe 27 mwezi wa 11 tutafanya uchaguzi katika Mitaa yetu, serikali za mitaa. Wale ambao taarifa zao hazijaingia kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, tunawasihi sana wafanye hivyo. Msipoteze nafasi yenu ya kuchagua viongozi bora, viongozi wanaolia, viongozi ambao wanahangaika na shida za wananchi wa Chemba. Tusipoteze hiyo nafasi. Ukishaingia kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, siku itakapofika nenda ukapige kura. Katika kampeni zetu tufanye kampeni za amani. Twendeni tukajieleze uwezo wetu kama viongozi. Iwe ngumi, hiyo siyo jadi ya Mtanzania. Kwa hiyo nawaombeni sana tunapokwenda kwenye chaguzi hizi mwishoni mwa mwaka huu na mwishoni mwa mwaka kesho, Wanachemba tudumishe amani katika wilaya yetu, katika mkoa wetu na katika taifa zima. Naomba kuwashukuru tena Wanachemba. Kwa kweli sijaona umati mkubwa namna hii toka nimeanza ziara. Hongereni sana, asanteni sana. Lakini nataka kuwashukuru kwa namna ya pekee kwa zawadi nzuri ambazo mmenipatia. Asanteni sana, ninazithamini mno. Nyinyi kweli ni wakarimu. Na sasa tunapoenda kuvutia utalii katika wilaya yetu ya Chemba, hakika kama mjio namna hii, watalii watafurika kuja hapa Chemba na kufurahia utalii wa mila na desturi na tamaduni za hapa Chemba, lakini pia hayo mengine kwenye pori la Swaga Swaga na kadhalika. Chemba oye! Chemba oye! Basi Mwenyezi Mungu awabariki sana, mkae kwa amani. Kwa kuwa nakaa hapa jirani, siku nyingine tena nikija hapa nitasimama niwasalimie. Asanteni sana, muwe na jioni njema.
Mtazamaji wa Chemba TV moja kwa moja kutoka viwanja vya shule ya msingi Chemba, ambapo dakika kadhaa zilizopita Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango ameweza kufika katika viwanja hivi na kuzungumza na wananchi, ikiwa ni pamoja na kuzindua jengo kuu la halmashauri ya wilaya ya Chemba, ambapo akizungumza na wananchi ameongea mambo kadha wa kadha, ikiwemo kujibu hoja za baadhi ya migogoro ambayo ilikuwa ikikumba wananchi wa wilaya ya Chemba, ikiwemo misitu na hifadhi, umeme, afya na miundombinu, ambapo sanjari na hayo ameeleza na kusisitiza swala la umoja na amani, lakini pia na kuendelea kuwahimiza wananchi wa wilaya ya Chemba kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia kuendeleza kukuza maadili na malezi bora kwa watoto pamoja na familia kwa ujumla. Ripoti moja kwa moja kutokea viwanja vya shule ya msingi Chemba. Mimi ni Abri wa Chemba TV, nyuma ya kamera ni Raja Grafa. Chemba TV, sisi na wewe, popote ulipo tupo. Asante.